Hivi unafahamu kwamba?
Moja kati ya kauli alizowahi kusema baba wa taifa ni kilimo ni uti wa mgongo. Alimaanisha kauli hii kwa sababu kauli hii ndio ambayo inaendelea kukua vizazi na vizazi, na mpaka leo tunaona kwamba kilimo ndicho ambacho kinaingiza pato la taifa, lakini pia ndicho kilimo kinasababisha sisi tunaweza kula na kupata mahitaji mengine ya kila siku. Nikukaribishe tu mtazamaji katika kipindi chetu cha Hivi Unafahamu Kwamba, mahali pekee unapoweza kupata dondoo mbalimbali kuhusiana na lishe. Jina langu ni Helena Chizelema. Karibu kuweza kufahamu nini tumekuandalia kwa siku ya leo.
Hivi unafahamu kwamba?
Naam, mtazamaji wa Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, leo tumekuandalia viazi mviringo. Hivi unafahamu kwamba viazi mviringo kitaalam vinafahamika kama Solanum tuberosum? Inawezekana ulikuwa ufahamu hili, lakini mimi nimeweza kukufahamisha. Ukiachana na mpunga pamoja na mahindi, viazi mviringo vimeonekana kuwa ni zao moja kubwa na lenye uhitaji na ambalo uhitaji wake unazidi kuongezeka sana hapa nchini. Na maeneo ambayo viazi mviringo vinalimwa ni maeneo ya Moshi, Arusha, Iringa pamoja na Mbeya na sehemu nyingine nyingi ambazo viazi vinapatikana. Sasa kwa kutazama tu upatikanaji wa viazi mviringo, tunaona kwamba viazi mviringo vimekuwa ni moja kati ya zao ambalo aliingizi tu kipato kwa mtu mmoja mmoja, linaingiza kipato kwa nchi nzima. Na kwa mujibu wa wataalam wanasema kuna aina nne za viazi. Aina hizo ni Dutch Robin. Dutch Robin asili yake ni Holland, na hiki kwa ndani kina rangi ya njano, ambacho hichi si tu Holland ndo kipo, hata Tanzania tunatumia kwa wale ambao wanajua vizuri viazi mviringo vilivyo. Na aina nyingine ni Atzimba. Atzimba yenyewe inapatikana huko Mexico, chenyewe kina rangi nyeupe. Kuna Roslyn ambayo yenyewe ina rangi nyeupe kwa ndani, ambayo pia hata Tanzania pia tunayo na tunaitumia. Lakini aina ya mwisho ni Carol's Pink ambayo yenyewe ina rangi ya pinki.
Hivi unafahamu kwamba?
Basi moja kwa moja nikupeleke katika faida za viazi mviringo. Kwanza kabisa unatakiwa ujue aina bora na nzuri ya viazi mviringo unapokwenda kununua. Aina nzuri ya viazi mviringo ni ile ambayo ina mviringo mzuri pamoja na ganda laini. Hizo ndizo aina nzuri za viazi ambazo wataalam wanashauri utumie. Viazi mviringo vina virutubisho vingi. Virutubisho hivyo ni kama vitamin C, B6, fati, protini, wanga na madini mengine mengi ambayo hayo ndio yanasaidia katika kuimarisha mwili. Faida nyingine ya viazi mviringo ni kwamba vinasaidia katika kuimarisha mifupa. Husaidia pia kuimarisha mwili katika kupambana na magonjwa ya saratani. Kwa wale ambao wanapenda kutumia viazi mviringo kwa kuchemsha supu, unashauriwa usivimenye. Ya kama ukivimenya basi hakikisha unakwangua tu ganda la juu, na kama huwezi kumenya kabisa vizuri basi hakikisha ya kwamba unaviosha vizuri kisha unavichemsha, kwa sababu supu ya viazi mviringo husaidia kushusha presha ya damu, kuimarisha mfumo wa mkojo, lakini pia husaidia katika magonjwa ya tumbo, nikimaanisha kuhara na wale wote ambao wenye matatizo ya kutokwa na haja. Lakini pia viazi mviringo vinasaidia katika masuala mazima ya moyo, mfumo mzima wa moyo, na pia viazi mviringo vyenyewe vinasaidia kuimarisha seli za mwili pamoja na kusafisha ini na kulifanya liwe katika hali yake ya kawaida. Hii ni kwa wale ambao wanatumia sana juisi ya viazi mviringo.
Hivi unafahamu kwamba?
Basi kama ambavyo nimeweza kukufahamisha faida chache kati ya nyingi za viazi mviringo, tunafahamu kwamba katika vitu vyenye faida pia vipo vitu ambavyo vina hasara ndani yake. Yaani ndani ya kitu kimoja kuna faida na hasara. Nimekutajia faida na sasa twende katika hasara za ulaji uliopitiliza wa viazi mviringo. Kwanza kabisa, kwa mujibu wa wataalamu huko nchini Marekani, Wanasema kwamba viazi mviringo vina sababu kubwa ya kusababisha ugonjwa wa kisukari. Kwa mujibu wa watafiti, wanasema kwamba hii pia ni hatari sana, hasa hasa kwa mama mjamzito. Pale ambapo mama mjamzito anapotumia mara kwa mara viazi ama anapokula viazi mara kwa mara, inampelekea kupata hatari ya kupata kisukari wakati wa ujauzito. Sasa kama tunavyofahamu kwamba kisukari si kizuri kwa afya, hasa hasa ya mama mjamzito. Kwa hivyo kama wewe ni mjamzito ama wewe ni mwanamke ambaye unatarajia kupata mtoto, unashauriwa kuacha kufanya ulaji wa viazi mviringo wa mara kwa mara, na hivi haijalishi viwe vya kukaangwa ama vya kuchemshwa. Lakini pia hasara nyingine ya ulaji uliopitiliza viazi mviringo ni kwamba inafanya viungo vya mwili vizidi kuwa na maumivu. Hasara nyingine ya ulaji uliopitiliza wa viazi mviringo, vina hasara katika wale ambao wana matatizo ya kuumwa viungo vya mwili. Sasa kama mwili wako wewe si imara sana, unashauriwa kuacha ulaji wa mara kwa mara wa viazi mviringo. Hasara nyingine ya ulaji uliopitiliza wa viazi mviringo inakwenda kwa wale wapenzi wa chipsi. Sasa hivi unafahamu kwamba unapokula sahani moja ya chipsi ni sawa na kunywa mafuta yenye mililita 250. Inawezekana ulikuwa ufahamu hili. Sasa mimi nimekufahamisha tu, na mafuta hayo ni kiasi kikubwa sana cha mafuta ambacho kinahitajika mwilini. Na kama tunavyojua, wingi wa mafuta unasababisha magonjwa mengi sana, ikiwemo unene uliopitiliza, saratani, matatizo ya presha, visukari na vitu kama hivyo. Sasa wataalam wanashauri kama wewe ni mlaji sana wa chipsi, unashauriwa kupunguza ulaji huo kwa sababu una madhara. Pia vile vile yale mafuta yanaweza yakatengeneza sumu mbaya mwilini. Kama tunavyojua, kwa sisi ambao tunaishi ni wapenzi sana wa chipsi, wapishi wetu tu wa chipsi wanaonyesha kwamba mazingira wanaopikia zile chipsi hayawi rafiki, kwa sababu unaweza kukuta mafuta hayo hayo anakaangia nyama, lakini mafuta hayo hayo anapikia chipsi, na hayo hayo mafuta hayatumiki siku moja tu, anaweza akapikia siku nyingine na siku nyingine tena. Hiyo ni mbaya kwa sababu inatengeneza pia sumu mbaya mwilini, ambayo hiyo inapelekea kuziba kwa mirija ya moyo, na ndo matokeo yake tunakwenda kuona watu wanapata matatizo ya moyo. Sasa wewe kama ndo wale wa leo niwekee zege iliyokauka sana, inabidi upunguze kwa sababu una hatari kubwa sana ya kuweza kupata magonjwa kama hayo. Basi mtazamaji wa Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, ni matumaini yangu kuwa nimekuelezea kwa uchache faida na hasara za viazi mviringo. Sasa kama wewe ni mfanyakazi ambaye ni mvivu wa kupika, inabidi uanze kupika sasa, kwa sababu viazi unavyovila mara kwa mara ndipo ambavyo unajiongezea na unajisogeza karibu na magonjwa. Jina langu ni Helina Chizelema. Asante kwa kutizama.
Hivi unafahamu kwamba.